Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na mfanyabiashara maarufu duniani, bila kusahau mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji. Sote tunafahamu Mohamed Gulam Dewji ni tajiri namba 12 barani Afrika na ni tajiri namba 1 kwa ukanda wa Afrika Mashariki, na ni tajiri ambaye kwa upande mwingine katika orodha ya matajiri vijana barani Afrika yupo nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mwekezaji huyu kwa sasa mara baada ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika kipindi cha msimu mitatu ambapo Simba inaonekana kuto kufanya vizuri, basi tajiri huyu ameweza kuamua na kusema kwamba kwa sasa anataka kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama kuwa sehemu ya watu wa karibu ambao watakwenda kuifuatilia klabu ya soka ya Simba msimu mpya 2024 2025. Fahamu mwekezaji huyu tunao kwa upande mwingine alishawahi kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, lakini kwa upande mwingine tunaona MO Dewji aliweza kujiengua katika nafasi hiyo na kumwacha Salim Try Again. Kwa hiyo tunaona yeye alikuwa akihusika tu kama mwekezaji na si kuwa miongoni mwa watu wa karibu ambao wanaifuatilia Simba kama masuala ya usajili, kuhusiana na swala la Simba kucheza mechi zake, bali yeye alikuwa akitoa hela tu, na tumemshuhudia alikuwa akienda hadharani na kulalamika zaidi kwamba alikuwa akitoa fedha za usajili, lakini kwa upande mwingine wachezaji wanaoletwa yeye viwango vyake anaona hawajakizi kabisa kuichezea Simba. Kwa hiyo bosi huyu kwa sasa ameamua anarejea ndani ya klabu ya soka ya Simba na kuwa miongoni mwa watu ambao watafanya maamuzi ya mwisho katika klabu ya soka ya Simba, ikiwa ni kufanya usajili wa wachezaji wazuri. Na ikumbukwe bosi huyu ameweza kusema kwamba usajili atakwenda kuusimamia yeye msimu mpya na atakwenda kusimamia usajili wa wachezaji wazuri kutokana na mapendekezo ya kocha. Kwa hiyo kabla mchezaji kusajiliwa, MO Dewji ndiye atafanya mazungumzo na kumleta mchezaji huyo kama kocha ataridhishwa naye. Na kwa upande mwingine hii inaonyesha kwamba mwekezaji huyu msimu huu amedhamiria kufanya mambo makubwa ndani ya klabu ya soka Simba. Sasa habari ambayo inahusisha MO Dewji mwenyewe usajili ninasema hivi: mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Gulam Dewji anatarajiwa kuwa sehemu ya wafanya uamuzi ndani ya klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na kusimamia usajili wa wachezaji kuelekea msimu ujao wa mashindano ndani ya klabu ya soka ya Simba msimu mpya 2024 2025. Habari za ndani ya klabu hizo zinasema Simba Sports Club inatarajia kuandaa muundo mpya ambao MO Dewji atakuwa sehemu ya watoa uamuzi wa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na usajili wa wachezaji watakaoidhinishwa na benchi la ufundi. Basi moja kwa moja MO Dewji atakwenda kusimamia. Sasa habari za uhakika kabisa kutoka kwa chanzo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, na mtoa taarifa aliweza kuripoti na kusema hivi: hivi sasa klabu inaandaa muundo mpya kuelekea msimu ujao. MO Dewji atahusika kwa karibu zaidi na timu kuliko hapo awali, yani atawekwa karibu zaidi katika mambo yanayohusu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa atakuwa sehemu ya uamuzi utakaokuwa unachukuliwa kwenye klabu, ikiwa ni pamoja na kufuatilia usajili wa wachezaji wapya. Hii ina maana atakuwa anafuatilia kila kitu kinachofanyika au kutokea kwa sababu ya haya yanayotokea. Timu haifanyi vizuri misimu mitatu sasa, sawa na madirisha 6 ya usajili. Wachezaji wanaoletwa wako chini ya kiwango cha kuichezea klabu kubwa kama hii Simba Sports Club. Hivi sasa kuna kelele za mashabiki wa Simba Sports Club nchi nzima, watu hawaendi viwanjani. Haya yote yamesababishwa na mabadiliko. Lengo ni kurudisha Simba kwenye ramani, Simba ile ambayo watu wameizoea, kilisema chanzo hicho ambacho kilikuwa kikitoa taarifa kuhusiana na swala la urejeo wa Mohamed Gulam Dewji katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tuna hiyo ni habari ambayo kwa mashabiki wengi wa Simba watafurahia zaidi kuona MO Dewji anarejea katika bodi ya wakurugenzi na kuwa sehemu ya watu ambao Watakwenda kuhusika kufanya usajili. Kwa hiyo tunaona Simba ijayo ni Simba ambayo inatarajiwa kutengenezwa na kupikwa hasa ili waweze kurudi katika ramani ya soka. Na ikumbukwe Simba kwa sasa lengo lao kubwa ni kulitawala soka la Afrika kama alivyosema MO Dewji. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona mwekezaji kwa sasa ameweka nia na kudhamiria zaidi kufanya vizuri Simba msimu ujao. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa michezo nchini Tanzania, kwa hiki ambacho amekisema Mohamed Gulam Dewji, nini maoni, nini mtazamo? Nenda katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.